Lakini serikali imeamua kuweka utaratibu mzuri sana kwa kuimarisha MSD chini ya mkurugenzi mkuu hapa ambaye yuko hapa, Bwana Kulu. Yeye na timu yake wameamua kununua dawa moja kwa moja kiwandani badala ya utaratibu wa zamani wa kununua kwa maagent, kwa sababu tulikuwa tunalipa hela nyingi alafu dawa kidogo. Lakini sasa tunanunua dawa nyingi kwa hela ile ambayo tunaipeleka, na dawa hizo sasa tunasambaza kwenye hospitali zote, zahanati, vituo vya afya, hospitali za wilaya mpaka za rufaa. Lakini jambo kubwa linalofanya sasa ni kusogeza huduma ya mahali pa kupata dawa. Ili duka litatumika na mikoa aliyoitaja mkurugenzi mkuu, Rukwa na vituo vyote vya huduma ya dawa ya afya vitanunua dawa hapa. Kigoma watakuja kununua dawa hapa. Watakuja Uvinza, wanakata kona, wanakuja hapa kupitia Mishamo, sio Katumba, wanaingia hapa kununua dawa, wanarudi. Lakini mkoa wenyewe utanunua dawa kutoka hapa. Hatutarajii baada ya kuwa na duka hili tena kwa gharama zile za bei ya dawa tusikie kwenye zahanati huko mnakosa dawa. Naomba mnilisikie hili, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, simamieni. Sasa nazungumza kule, sizungumzi hapa. Hatutarajii hapa ndani ukosekane dawa, duka liko hapa. Mnisikilize vizuri. Mkakati wa ujenzi wa maduka haya unalenga hayo niliyosema, kwamba sasa tatizo la dawa huku litakwisha. Na pia mmesikia hata zile gharama zenyewe. Yote haya yanalenga kuendelea kuboresha na kuondoa changamoto, na ndio lengo na ndio hasa utekelezaji wa ilani ya CCM ambayo iliahidi kuendelea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma bora za afya. Huduma bora za afya ni pamoja na upatikanaji wa hivi nilivyovitaja, dawa na vifaa tiba.